Sasa umezungumza vyote, umeelezea historia, kweli inatutouch sana, iko touched. Sasa nilikuwa nataka tutoke huko, tuachane nayo, turudi pia kwenye mziki sasa, kwenye industry. Nataka unieleze kuhusiana na EP ya Anjella kwa sababu tunaisubiri na yeye anafanya tu promo picha, anatupostia, anatueleza kwamba anatarajia kuiachia. Unazungumza vipi kuhusiana na EP ya Anjella? Lakini pia tuko tunataka utuambie kidogo kuhusiana na distance mlioiweka ama mabadiliko ya Chidi na Killy, kwa sababu tumeona Killy ametoa ngoma tayari tatu, lakini Chidi bado, na mlituambia kwamba naye anakuja, zikatoka posti na vitu kama vile, na hii kila management inakuwa na utaratibu wake, so tulikuwa tunataka tufahamu zaidi ili tusione kama ni yes.
Yeah. Kimya. Sisi watu wache kwanza. Sisi watu wache. Sisi tuna utaratibu wetu mzuri. Anjella ni mwanadada ambaye anaimba sana mpaka anakera.
Amesema tusubiri kuna hit song kwenye EP.
Nawaonea huruma wadada wanaoimba muziki. Wajipange sana. Kiukweli Anjella anaimba na ngoma zake ni kali sana. Yaani sitaki kuongea sana kuhusu Anjella kwa sababu najua ni wakati ambao hakuna mwanadada anaweza kashindana naye kwa sasa hivi kama wako makini. Wasichukulie zile picha za uongo uongo. Kuna wadada sasa hivi wanaishi kwenye uongo uongo, yani picha za uongo uongo, kuaminisha watu wao wako vizuri, wako hivi, wako hivi. Unaweza ukawa vizuri lakini usipige kelele. Anjella ni mtoto ambaye anatokea kwenye familia duni sana, lakini atakuja kufanikiwa na atapata mafanikio mazuri sana. Tunapishana nyumba dadangu. Chunguza msanii anayetoka nyumba ya kishua, chunguza msanii anayetoka kwenye nyumba ambayo ni yani nyumba ambayo haitamaniki, yani tuseme. Yani wale wote wanaotoka kwenye nyumba ambazo hazieleweki ndio wanakuja kufanya vizuri na wanakuja kufanya mapinduzi mazuri sana kwenye tasnia yoyote, kuanzia mpira, mziki, ngumi, wapi kokote. Sasa leo ukija kumzungumzia Anjella, wamwache Anjella. Albamu yake ni kali sana. Mimi nimesikiliza mwanzo mwisho. Alafu cha pili kuhusu habari za Killy na Chidi, management ndio ambao imeamua kupanga vile. Killy katoka, watu washamuona. Walianza kupiga kelele mwanzo, no, mbona watoki, mbona Killy tumsikie? Haya, Killy katoka. Wakaanza tena, mbona tu, haya, mkimsikia na Chidi mtasemaje? Mbona Chibaba asaini Konde Gang? Ndio kitakachofuata. Kwa sababu mwanadamu, kuna mtu anaipenda Konde Gang kutoka moyoni, kuna mtu anajiongelesha ili haiharibie Konde Gang. Sisi tunaenda kwa utaratibu, hatukurupuki. Sisi tuna utaratibu wetu, msituingilie. Mrelax, mashabiki wa Konde Gang wote mrelax. Konde Gang ni yenu na haitawaangusha kamwe. Yaani wale ndugu zenu waacheni tu, wanaelea hawana jipya. Ngoma gani kali dada yangu? Hebu niambie kwa ngoma gani sasa hivi? Sasa Chidi anakuja, video ni kali sana. Ngoma ni kali. Mama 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 mama. Yeah. Yeah, nawaonea huruma. Unajua sasa hivi ipo hivi.
Wataweweseka.
Chukua wale wote wale upande wa pili wote. Wote, yani chukua wote na bosi wao na wao. Nawapa Ibra tu. Nawapa Ibra tu.
Na kuna posti moja iliweza kupostiwa na jarida moja la Marekani. Kama ulikuwa umeona kwa Dozen na hisi Dozen Selection, lakini pia Clouds Plus walikuwa wameposti kuhusiana na Country Wizzy. Wakaiongelea ngoma ya Baby. Ile ngoma kwa mtu ambaye anajua kuchambua production vizuri, anajua maana ya mziki. Yaani tuachilie masuala ya usanii, ufamous na vitu kama hivyo.
No famous nani, yap, yap, yap.
Wamesema ile ngoma kama ingekuwa Watanzania tuna support mziki mzuri na sio masuala ya ushabiki, ile ngoma ingeingia sehemu fulani, ingekuwa ni essence ya kina Wizkid.
Mama yangu.
Kuna ukweli hapo?
Sio kuna ukweli. Ile ngoma angeimba Wizkid, wasanii wote unaoona Marekani wangerudia ile ngoma.
Okay.
Country Boy ni mwanamuziki ambaye anajua anachokifanya. Ni rapper ambaye anabadilika kila kukicha, anaenda na wakati. Ngoma ya Baby ni ngoma kubwa sana kuliko hata umri wa Country Boy. Ni ngoma kubwa sana kuliko hata maisha anayopambana nayo Country Boy. Yaani ngoma kubwa sana, hata yeye mwenyewe hakutegemea kama atafanya ngoma kubwa kama ile. Lakini sisi kama sisi tunashindwa kusupport vitu vizuri. Ndio hilo ambalo mimi nilikuwa nalisema hapo. Vitu fake ndio tunapambana navyo. OG twajirudisha nyuma. Leo anatokea msanii mkubwa wa zamani anza kuzungumza eti kwa nini watu wanaimba sijui amapiano. Yaani leo unazungumza kwa nini watu wanaimba amapiano. Unajua amapiano ni mziki gani? Yaani mtu anazungumza kitu ambacho hajui. Yaani amapiano kwani sasa ni ya leo?
Iko muda mrefu.
Sasa Juma Nature hakuwahi kuimba hakuna kulala.
Iko.
Ni nini ile?
Sasa wanazungumza vitu gani? Watu dadangu, watu kuna watu walifanyaga huu mziki lakini hawajui mziki. Sio kila anayefanya mziki anajua mziki. Kuna mtu anaongea ushabiki tu. Kuna watu dadangu wamekula hela zetu sisi wasanii, wasanii wenzetu hao wamekula hela zetu sisi wasanii kupitia maringtone haya. Sisi yani msanii mwenzio anawaibieni mpaka nyinyi. Alafu anasifiwa na watu wana hela na katika wanyonya wasanii wenzie. Mnahisi ni sawa? Sasa kwa nini tunakurupushana tu eti mtu sijui anataka kuingilia huku kuna hili kuna hili kuna hataki hivyo vitu sisi. Respect iwe respect, heshima ibakie heshima, watu kuheshimu na wewe waheshimu watu. Tumekaa kimya, tuna mambo mengi hatutaki kuyaongea. Amapiano ni mziki wa miaka mingi, kama hujui kaa pembeni. Juma alichukua mpaka awards. Unakumbuka channel yo? Hakuna kulala hiyo. Haya, kuna ngoma inaitwa Hakunaga. Ni nini ile?
Hakunaga, yes, ina sound ya mapiano kweli.
Wanazungumza nini sasa?
Nahisi labda ufuatiliaji tuseme, hamna ufuatiliaji.
Wao walivyoona Harmonize kaimba zile ngoma karibia tatu, Rose kawauma. Mbona ndugu yao kaimba ngoma mbovu? Walivyoona kazidiwa, ndio maana akatoa sijui ngoma nyingine sio wapi, unaenda wapi, mwelekeo huna. Huu ni muda sio wako dada yangu, huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Kubali kataa, ni muda wake. Maisha yako hivi dada yangu, leo zamu yako, kesho zamu yangu. Hata jiwe ukirusha juu aligandi dada yangu linashuka chini, muda wako ukifika utashuka tu. Unajilazimisha nini? Usiaminishe watu uongo kwamba mimi ni mkali. Ukali sio mdomoni, ukali ni kazi, wala sio maneno. Kwa hiyo kwa muda huu wamuache. Wamuache aimbe hata amapiano 100 hata 800,000 aimbe. Ni muda watu wanafuata, yani kwamba mashabiki wanapenda nini. Mimi naenda club nasikiza kila ngoma zinazopigwa ni amapiano. Kwa nini sasa nisiimbe hiyo? Kwa kama wao wanataka kuongea, wangeanza kuongea kwanza na ma DJs wa Tanzania kwamba wapige Bongo Flava kwanza, ili sisi tukienda club tusikie Bongo Flava. Sasa tunaenda club tusikie mapiano, kwa nini tusiimbe amapiano?
Kweli.
Na lile vibe lote kweli mimi unaliachaje ile mapiano? Ngwa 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 ngwa, unaliachaje?
Sisi tunaanzaje sasa? Nashukuru kwanza, wakumbuke tu kusubscribe channel yetu ni Homeland Mnazi TV.
Yeah.
Unaendelea kutufuatilia, mimi ni DJ Dodo official kabisa. Sasa wakati tukimalizia, nilikuwa nataka uzungumze jambo kuhusiana, tumezungumza kuhusiana na Country Wizzy.
Yeah.
Yes, lakini pia hujanieleza kuhusiana na project yako, umenigusishia tu kanikatia katia hewani.
Ah, mimi.
Yes.
Mimi waniache, hawaniwezi. Yaani mimi waniache waniwezi kwa sababu ya kitu hiki.
Okay, na
Dadangu, ukizungumzia wasanii wanaojua mziki Tanzania tupo wachache sana. Yaani wanamziki tupo wachache sana. Ndio maana mwanamuziki hakurupuki. Mwanamuziki haongei sana. Mimi nimeimba ngoma moja hapa rumba, watu wanaanza kusema H Baba atakuwa Mkongo. Yaani mtu anageuka, wanasahau watu wakiimba lugha za kigeni hawaambiwi na wenyewe wanatokea huko. H Baba kuimba ile Lingala vizuri eti huyu anaweza akawa Mkongo. Hasa kama kuna Msukuma anakuwa Mkongo. Asanteni, ila hicho ndo kipaji sasa. Unaposikia kipaji ndio hicho, yani unaimba hadi Wakongo wenyewe wanaona huyu atakuwa ndugu yetu. Sababu una meza. Unaimba mpaka wao wenyewe wanaona yes, huyu jamaa anaimba. Ndio mziki. Mziki wa Afrika tumelelewa na mziki kutoka Kongo, asikudanganye mtu. Wakongo ndio wametulea sisi kwenye mziki wa Afrika wote. Sasa tusipofanya ule mziki,
utakufa.
kwa hiyo mimi waniache, nakuja sasa.
Okay. Okay, tutakusubiri kwa hamu sana.
Hapo nakuja sasa dadangu. Kuna singeli nakuja. Nawaonea huruma sana. Nimeligusa tu humo ndani.
Mwaka huu au?
Nini?
Mwaka huu au? Au mwakani?
Onene dada na lensu kumageke. Kwa hiyo mbageke onene na lensu. Mimi ni mtoto wa Mwanza, Mwanza. Msukuma ambaye anajivunia kwao, anasema mimi natokea Mwanza. Ni mimi tu, wengine wote wanajificha. Eti mtu anakataa kusema mimi natokea Arusha. Yaani huoni raha, hujisikii raha kusema mimi natokea Mwanza yani. Hujisikii raha, mimi najisikia raha. Ngoma inakuja, wataenjoy. Na ni dozi kubwa sana.
Okay, tutaisubiria kwa hamu. Sasa hivi umeona posti ya BET ambayo Fall in Love ya Harmonize iliingia kwenye playlist ya Afro Souls ambazo zinatoka kwenye channel ya BET?
Ah, kwa Harmonize kashazoea hivyo vitu.
Okay, sasa
Yani sisi dadangu tushazoea hivyo vitu, ila kuna wale ambao marimbukeni hawajazoea hivyo vitu ndio wanahangaika kutupostia kila siku ovyo. Sisi tushazoea. Yani tushazoea.
okay, tuna
Dadangu huko sisi tushazoea.
Okay.
Attitude imebadilisha huu muziki wote na industry nzima. Kuna watu walikuwa wanaamini hawawezi kushuka. Kuna watu waliamini kwamba muziki wameushika wao.
Ngoma moja tu Attitude imewabadilisha watu wote. Kwa hiyo ndio ujue ile game halina mtu. Yes. Yeah.
Tunabaki hapo hapo kwenye Fall in Love. By the way, nikuulize kwanza, umeangalia Wanaweweseka ya Rayvanny?
Ya nani?
Ya Rayvanny.
Yaani mimi kwambia dada yangu, ukisikia ngoma siijui, ujue haijafanya vizuri.
Okay.
Yaani ukisikia ngoma yote siijui, ujue haijafanya vizuri.
Okay.
Ngoma ikifanya vizuri dada yangu, hata sasa hivi wewe ukipita hapa Arusha tembea, utasikia ni ngoma gani. Mwezi uliopita uko unasikia ni Attitude kila kona. Sasa hivi ni mambo ya Sandakalawe. Hao wengine hawapo, si ndio? Sandakalawe ndio akaja Ticha. Hao wengine hawapo, wanaimba nini dadangu? Muda umeisha. Unajua kuna muda kichwa kinafikia yani kinafikia hatua ya mwisho ambapo huwezi kuandika, huwezi kuwa mbunifu, huwezi kufanya kitu chochote, ndio umefika mwisho. Melody zile zile. Unachosha mashabiki zako, wamekuchoka, melody zile zile. Wamechoka, wabadilishie radha. Ndio maana unamsikia H Baba ile yelele, unasikia rumba bolingo na motema na ngai ekomi yokolonga lokola nasali lisumu mama ebisa na unasikia nini? Mtu anaimba afu unakuja shika break, unamsikia tena mwingine. Sasa why wao ni pale pale tu. Watu wamekuchoka sasa, muda yani hata kubadilika hakuna, umekalia pale pale na la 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 la. Watu huko wameisha hama dadangu, watu hawapo. Wawachie madogo, wawachie wadogo zetu wanaokuja sasa hivi wanaofanya vizuri, ni muda wao wao, muda wao ushaisha. Ndio mimi nilipiga tu kidogo, shika break, fanya kama una Teresa, nani alikaa sasa, wasijihangaike.